Haleluya. Kwa hiyo unapoingia kupigana, hautangazi sasa ninaenda kupigana. Hiyo unapiga kimya kimya. Haleluya. Hey, wewe unapiga kimya kimya tu. Unarusha kimya kimya tu. Unapambana kimya kimya tu. Watu wanayaona matokeo. Watu wanaweza kukucheka. Watu wanaweza kuona unashangaa. Watu wanaweza kuona haujibu. Watu wanaweza kumezubaa, lakini wewe unajua namna ya kupigana, wewe kupigana.
Kama unaandika maandiko vile.
Haleluya. Ukitaka uelewe adui yako mchokoze. Kwenye kuongea sana unauza silaha. Yaani ukitaka uelewe adui yako wewe mchokoze. Rusha moja anatamka lingine. Sasa wakati mwingine adui anakurushia ili utamke, ili uuze siri yako, silaha yako, ili akuelewe vizuri. Usiongee lolote sometimes. Asikuelewe wewe ni wa namna gani. Haleluya. Asikujue wewe ni wa namna gani. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzungumzia kwa habari ya nguvu ya maombi. Kwenye maombi kuna nguvu. Haya maombi ya siku 30 ambayo watumishi wa Mungu wameelekeza tuweze kuyafunga na kuomba, ndani yake kuna nguvu. Ndani yake kuna sababisho la kimungu ambalo linakwenda kutokea katika maisha yetu kama wana wa Mungu. Lakini kwa mtu aliye tayari, kwa mtu ambaye anaenda na kauli mbiu ya kanisa. Lakini tulifundisha kwamba chochote unachokifanya kifanye zaidi ya kufanya. Unaweza kuwa kwenye maombi, hakuna wakati mbaya au mzuri kama kipindi ambacho unakuwa kwenye maombi. Kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukufanya maombi yako yasiweze kujibika. Vitu vidogo ambavyo wewe unavidharau. Haleluya. Haleluya. Unaweza kushangaa una hasira. Hebu unapoingia kwenye maombi, chukua pochi yako kama ni mama, tumbukiza hiyo hasira hapo chuoni. Amen. Naweza kuwa ni chuki, naweza kuwa ni uchoyo, naweza kuwa ni kitu chochote. Kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Lakini hata kwenye nyumba yako, kwa familia unayokaa, kuna wakati mwingine ni lazima haki yako ikae kwanza kwa ajili ya kulinda maombi yako.
Ingia mara moja kwenye page ya Full chini, angalia hiyo.
Hilo kitu ni haki yako na hicho kitu ni haki yako.
Ingia tu uone.
Tunatembea, tunaishi na watu. Haleluya. Makazini, nyumbani, maofisini, popote pale kuna watu. Unashangaa mtu yupo kwenye maombi ya siku 30, lakini anauchokoza, anachokoza ugomvi. Amen. Unadodasa ugomvi. Hivi pale unatafuta ushindi. Roho Mtakatifu anaweza kukaa kwenye mafarakano. Roho Mtakatifu anaweza kukaa kwenye magomvi.
Umeona? Umeona hiyo ilivyochukuliwa hiyo?
Kwa hiyo unaweza kuwa kuomba, lakini tayari umefungua mlango, umekorofishana vitu vidogo vidogo sana. Huwa nawaambia watu tunapoenda kwenye maombi, hata umempa nauli konda kwa daladala, halafu akakwambia hujalipa, ukijua unakuja kuomba, mpe. Halafu kaa kimya. Una hakika ulimpa, akasema hukumpa, wewe mpe tena ili uitunze hiyo amani yako. Unapoingia kwenye maombi uko salama. Ni vitu vidogo lakini vinaweza kukufanya ukija kwenye maombi tayari konda alishaharibu moyo wako.
Unaona inavyochukuliwa hiyo.
Haleluya.
Wanaofilter.
Haleluya. Na kufundisha kitu ambacho kitakufanya ufike salama kwa siku zako 30 za maombi.
Umeona ilivyo nzuri hiyo.
Haleluya. Niliingia nyumba moja tukaenda kuomba. Tulipofika kuomba mahali pale, acha tunaanza kuomba. Mtoto sio akaweka channel gani? Mama akaanza kumkimbiza mtoto, wakakimbizana, waliacha mchungaji pale. Wakakimbizana, kwa nini unafanya hivi mbele za mgeni? Halafu nataka tuendelee na maombi. Kuna tabia nyingine umeziruhusu mwenyewe kwa watoto wako, unaziishi. Kuna vitu vingine umeruhusu kwenye nyumba yako. Sasa anapokuja mchungaji unataka uonekane watoto.
Roho Mtakatifu hayuko, moyo wake ushachafuka. Unaweza kuwa kwenye maombi ya siku 30, uko mahali hapa, lakini nyumba yako sio salama,
Refresh. Mpaka uingie tena.
kwako hakuko salama. Sinakuja hapa kama siko salama na mume wangu hali si shwari, ili Mungu aweze kunisikiliza mimi niko chini ya mtu, lazima nitii mamlaka yake. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana hata Pastor Jackie aliponiambia utakuja kuhubiri kwetu, sikumjibu, niliacha message yake nikaiacha. Nilimjibu sijui siku ya pili, sijui siku ya tatu, sawa mami, nitakuja. Sikuwa na maamuzi mimi mwenyewe kwa sababu la lazima niende. Nikamwambia bwana mkubwa, kuna mahali natakiwa. Kama angelikataa nisingekuja. Mimi ni mhubiri, ninaenda kuhubiri, Mungu ameniita, lazima niende kuhubiri. Natoka baba wa watu kavimba mle ndani, ananiangalia, natoka na kiendikidi changu naenda kuhubiri madhabahuni. Hakuna Mungu hapo. Mungu yupi? Nitakuhubiri nini? Kama nitashindwa kumtii mume wangu, baraka zangu ziko kwa mume wangu. Anaweza kuniambia kwa shingo upande, wewe nenda tu, lakini sijaja mbele yenu na baraka. Nimewaletea mikopakopa tu, midude tu, michenga michenga. Kama wewe unataka kumwona Mungu, ruhusu Mungu aanze na nyumba yako. Ruhusu watu wa nyumbani kwako wajue una Mungu. Hata unaposema unafunga, waseme hakika huyu ana Mungu. Mbona unaunguza maharage ya mtoto? Kichwa chako kikubwa, mpumbavu wewe. Haisikii, sijui nilizae litoto la wapi. Nina maombi ya siku 30. Niguse tena Bwana, uguswe wapi? Uguswe eneo gani? Vipi mke wangu umeninyoshea nguo? Hauna mikono wewe baba, hauna mikono. Hauna mikono ya kunyosha nguo zako wewe. Kwa hiyo mimi nikunyoshee, nikupikie, nikupelekee na maji bafuni. Wewe unanielewa kweli wewe? Niko ibada. Kuna vitu unaweza kuvidharau, lakini vinaweza kukufanya usitembee katika mtembeo wa maombi ya siku 30 ambayo wazazi wetu wanaofunga na kuomba tuweze kupokea ule baraka. Unatamka nini kwa watoto wako? Unatamka nini kwa mume wako kabla hujaja hapa? Unatamka nini kwa majirani zako kabla hujafika hapa? Watu waliokuzunguka. Haleluya, haleluya. Nguvu ya maombi. Biblia tunasoma katika Yeremia, anasema niite, nitakuitikia. Kabla hujamuita, itika na wewe wanaokuita nyumbani kwako. Haleluya, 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 haleluya. Nipo kwenye maombi, kwenye mfungo, lakini hainizuii mimi kumhudumia mume wangu. Ninamhudumia vizuri, nafanya kazi zote. Haizuii kumhudumia yule baba ili nyinyi muweze kubarikiwa. Anaambia enenda kwa amani mke wangu, kwisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Haijalishi nimefunga sijafunga tu, nikitoka hapa naenda kumpikia yeye, anakula. Kama mimi sila, haihusiani. Mimi ni mke, ni mama wa watoto. Ili niione mbingu, nisione baraka.
Kamera inavyochukua hiyo
Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Kuna mambo hujayaona,
iko vizuri.
kuna mambo hauyajui, kuna mambo yamefichika. Ni nani atakuonyesha? Ni Mungu mwenyewe amesema niite. Kwa hiyo hivi tunapokuwa kwenye maombi, tuko hapa kwa ajili ya kumuita yeye,
Ili fresh kama nilivyokuonyesha.
lakini kumuita kuna taratibu zake na kanuni zake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unakuta mtu yupo kwenye maombi, muongo yeye, mgomvi yeye, mshirikina ni yeye. Unaweza ukashangaa mtu yupo kanisani bado ni mshirikina, anaenda kwa waganga, ni mchonganishi, anaongea vibaya. Jana nilifundisha mahali hapa, vita vyetu sio juu ya damu na nyama, ni kwenye ulimwengu wa roho. Yuko tayari, yuko kanisani, avimbe apigane na watu hapa. Ndio Bwana wa majeshi anasema, mimi ndio mimi, wewe ndio mimi, wewe babu yako. Mabibi wa kweli ndio walitutumka. Haleluya. Kuna namna ya kupigana kwa muumini aliye mshindi. Ana jicho la tofauti la kuona. Haleluya. Kuna vitu lazima unaamua kusema, nimeamua kuingia kwenye maombi ya siku 30, na katika haya maombi ya siku 30 nataka kumuona Bwana. Haleluya. Lakini Bwana, anza na mimi. Haleluya. Nina maombi yangu, nilikuwa kwenye mfungo, namaliza leo. Lakini nilikuwa na siku moja tu pale mlimani. Baba nirehemu. Baba nitakase. Baba nirehemu. Sikuomba kingine, rehema. Niliumiza wengine, nilikwaza wengine, pengine sikutoa fungu la kumi, pengine sikusali kwa muda, pengine Roho Mtakatifu alinisemesha sali, amka uombe, sikuomba. Pengine Roho Mtakatifu alinisemesha hii kitu mpe fulani, sikumpa. Pengine wakati mwingine nimefanya kazi ya Mungu kwa ulemavu, nikaenda kumwambia Baba nirehemu. Nahitaji makubwa, nahitaji mtembeo wa kimungu, lakini nasema Baba, anza na mimi, nitakase mimi, nirehemu mimi. Haleluya. Kwa hiyo tunasema maombi yanaweza kukuletea vitu ambavyo haukuvitarajia. Maombi ni kama sumaku. Maombi yana nguvu, maombi yanavuta, maombi yanaleta, maombi yanaweza kufungua, maombi yanaweza kukata, maombi yanaweza kutoa, maombi yanaweza rudisha. Kama muombaji utajielewa. Haleluya. Kama muombaji utajielewa. Ndio maana mimi huwa nashangaa unapokuwa kwenye mahali kwenye maombi kama hivi. Ndio maana niliwaambia msipende mtu kumwambia niombee kama huna uhakika naye kwenye ulimwengu wa roho. Wewe swali moja tu jiulize, unapokuwa kwenye maombi hapo unaona watu wavivu wavivu akiwa nyumbani kwake. Tena kanisani mvivu wa maombi hapa unaona tu Baba nisaidie. Ana ujauzito. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Yaani la kwake tu limemlemea. Anakuombea. Haleluya. Mimi napenda ya makanisa yetu kuna wale wa hivi. Tuombe wanaenda kule nyuma. Wamekudanganya tu hivi. Baba, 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 baba. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja wapenzi. Tuko pamoja wapenzi. Kuna namna ya kuomba.
Unajua ukishika mic ukiangalia watu ukiangalia utaelewa. Ukimwangalia mtu mwenyewe unaona huyu mtu kabisa, yani ila roho tukwambia huyu yani kazi ipo. Lakini unashangaa hayupo kwenye kuombewa. Lakini kuna mwingine anasema mimi nitaombewa tu. Jamani. Yaani mtu anakuja kanisani kwa ajili ya kuombewa tu. Ndio maana leo kuna wachungaji waganga wa kienyeji. Watu hawataki kuomba, anataka kuja kwa mchungaji, mchungaji nabii amtabirie. Mimi ninavyoona wewe, mimi ninavyoona wewe, mimi ninavyoona wewe. Jamani, ni vizuri ukatabiriwa. Baada ya kutabiriwa, baada ya kuelewa, lazima uingie mzigoni mwenyewe. Haleluya, haleluya. Maombi, tunasema maombi yana uwezo wa kufungua kilichofungwa na adui yako au shetani.
Oya, oya. Nishachoka.
Maombi yana nguvu ya kufunua vitu ambavyo adui alivificha usivione, ingawa ni haki yako. Hivyo vitu ni haki yako kabisa, lakini adui amefunga. Amani kwenye ndoa yako ni haki yako, kazi nzuri ni haki yako, huduma nzuri ni haki yako, afya nzuri ni haki yako, kula vizuri ni haki yako. Kuna vitu vingi vizuri ni haki yako, lakini maombi yana uwezo wa kufunua ambavyo adui amevificha. Ni haki yako, lakini adui amevificha. Wanaoandika andika Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3. Unapokuwa mtu wa maombi unakuwa karibu na Mungu. Unapokuwa mtu wa maombi unakuwa karibu na Mungu. Mtu wa maombi anakuwa karibu na Mungu. Unapokuwa mwana maombi, wewe unakuwa uko karibu na Mungu zaidi. Ninakufundisha, baada hapo nitakupeleka kwenye maombi dakika 5. Lakini pia unafanyika rafiki wa Mungu. Unapokuwa mwana maombi unakuwa rafiki wa Mungu na unakuwa karibu na Mungu zaidi. Haleluya. Haleluya. Hauwezi kumshirikisha vitu vyako vya sirini au vitu vyako vya muhimu kama huyo mtu hauna uhusiano naye wa karibu sana. Kwa hiyo unapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, unajengea Mungu awe rafiki kwako. Anaweza akakupa hata siri za watu wengine kwa sababu amekuamini. Muombe na fulani, muombe na fulani, muombe na fulani. Haleluya. Mtu yeyote unayezungumza mara kwa mara, mtu yeyote kwa simu yako unayeongea mara kwa mara naye, ni kwamba ni rafiki yako na una ukaribu naye. Kwa hiyo
Au
mazungumzo yanaleta ukaribu, yanaleta mahusiano mazuri.
chukua hivi. Mweke katika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Vipo ndo wanaharibu yani.
Ukiwa mwana maombi Wanaulizana. Ujue hapo usalama hauna, wanaishi tu kwa mazoea. Lakini ukitaka uone uzima na uhai kwenye hayo mahusiano, alipo mwingine na mwingine yupo. Natoka naenda kule, baba ndo nimerudi, naendelea na kazi, ndo natoka hapa ofisini naelekea nyumbani, ndo nimefika hapa Bima, ndo ninaingia kanisani, ndo ninatoka kanisani. Haleluya. Amen. Haleluya. Hawa watu wako karibu, wana uzima, ndoa yao ina uzima. Akiona simu tu anajua kabisa kama kuna kitu nyumbani kimetokea. Ni unakimbia unapokea haraka, unajua yani sijawahi kupigiwa mchana, kuna dharura muhimu. Unamwambia hata mfanyakazi mwenzako, vipi simu yako inaenda? Maana baba hajawahi kunipigia mchana, ana tatizo. Lakini penye uhai alipo mwingine na yeye yupo pale pale. Mwingine yuko Kariakoo, mwingine yuko nyumbani. Hawa watu wanataarifiana kwa kila kitu, wana uzima. Ndivyo ilivyo sisi na Mungu. Ukitaka ujue wewe una mahusiano mazuri na Mungu au uzima wewe na Mungu upo, hauna hali ya ukawaida, hauna hali ya umazoea, angalia mawasiliano yako wewe na Mungu yakoje. Tangia uliomba unapolala na ulisema asante nimeamka salama, mnagoma basi mpaka sasa hivi. Utamshukuru baadaye, utampa taarifa, uliniuliza ninakushukuru na nalala. Haleluya. Haleluya. Hivi mtu huyo anaweza kukuamini akakupa vya sirini, akakwambia vya sirini, akakutahadharisha, kwa sababu ukiwa naye karibu utavuna vingi. Mawasiliano ya mara kwa mara utapata vingi. Atakwambia na hili na hili na hili, kuna hiki jiandae, kuna atajikuta anakuambia tu kwa sababu si mnaendelea kuongea.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani kama una mahusiano kwenye nyumba yako ya hivyo, kuanzia leo basi omba neema ya ufufuo, kafufue watu waliokufa.
Amen. Amen. Naelewa. Tunaomba kwanza
Haleluya. Mawasiliano yanakufanya uwe karibu. Mawasiliano yanakufanya uendelee kuwa na uhai. Je, unaweza kusema nina maombi ya siku 30, tupo kwenye maombi, lakini je, vipi usiku? Una muda mzuri na Mungu wako? Hata ukiwa kazini bado unaweza endelea kufanya kazi yako. Nitembelee Bwana, nitembelee, nitembelee Bwana, nitembelee. Yakana masike ya baba. Bosi anajua wewe unaendelea na kazi, lakini rohoni rikana la mako yenderebo eketere bosaka, Baba niko hapa, Yesu niko hapa. Ndio kwanza sholani vipi yule mfanyakazi unamweka mnahadisiana mengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo maombi yanaweza kukufanya kuwa karibu na Mungu. Maombi yanaweza kumfanya Mungu awe rafiki kwako. Maombi yanaweza kumfanya Mungu aendelee kukuambia na vitu vingine vingine na vingine vingine, akakukuza, akakuimarisha, alafu akajua moyo wako kwa hatua, kwa kiwango uliofikia naye, anaweza kukuonyesha na mambo usiyoyatarajia. Ukubwa wako wa maombi ndio utasababisha upokee mambo makubwa usiyoyatarajia. Kuna vitu vimefichika vingi, kuna vitu vingi vinaendelea, lakini wakati mwingine kwenye maombi tunaweza kuendelea kuwa bado watoto. Maana nikiifunua hili bado mtoto tamaliza. Haleluya, Haleluya. Lakini pointi ya tatu, maombi ni ufungulivu wako pia wewe binafsi. Haya maombi tunayoyaomba siku 30 yanakufungua wewe mwenyewe, yanaanza na wewe mwenyewe. Maombi ni ufungulivu wako binafsi, wewe unayeomba. Sasa wale wanaoagizaga maombi sijui, lakini maombi ni ufungulivu wako wewe. Mtu anayeomba, kuna viroho ambavyo vimeondoka vinapita hivi, vinatifuka tifuka, na shangaa pepo, nilikuwa napita, niliagizwa Karume, nilimuona pale njia panda, nikambeba. Hiyo haikuhusu. Lakini maombi kama ni ufungulivu wewe mwenyewe, kuna vitu ambavyo viko ndani yako, jinsi unavyokuwa, unavyoendelea, unavyoomba, vinakufungua wewe mwenyewe. Ukiona umeingia kwenye chumba cha maombi unatoka na hasira, kaombe tena. Ukiona unatoka kwenye chumba cha maombi bado unakwenda kunung'unika, mimi basi kudharauliwa tu, mimi ni wa kutupwa tu, mimi ni wa shida tu, kaombe, bado hujaomba. Haleluya! Kwa sababu tunapoomba Roho Mtakatifu mwenyewe hutuletea roho ya faraja, hutuletea roho ya maarifa jinsi ya kulitatua lile. Kwa hiyo hata kama lingekuwa na ugumu kiasi gani, ukikutana na mwana maombi aliyeiva anasema amina, naamini Bwana ametenda, naamini na hili limekuwa, naamini Bwana amelifungua, ninaamini kuna kitu kinatokea, kwa sababu alipokea kwa chumba cha maombi roho ya maarifa.
Amen.
Chama mtu anadaiwa kodi, yaani kodi, mwenye nyumba anasema leo nitakutolea vyombo nje. Mtu kapiga maombi hapa, akitoka anakutana na mwenye nyumba anasema haleluya, namshukuru Mungu.
Amen.
Yaani kuna muujiza natarajia, kuna pesa, yaani inakwenda kutokea. Ana ujasiri, anakaa kijiani, mpaka unajiuliza hey. Haleluya. Amekuta kwa mume si shwari, kwa watoto si shwari, kwa kanisa si shwari. Akapiga goti, akaingia kwa chumba cha maombi, akamwambia Baba, ninaomba katika hili jifunue, nielekeze, niongoze. Anatoka kwenye maombi, wanamwambia mtoto wako yuko hivi, anasema hapana, simuoni huyo, namuona mtumishi wa Mungu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mvivu kwenye maombi. Kuna vitu vingine unafunguliwa, hujawahi kujua kama wewe unavyo. Watu ndio wanajua wewe unavyo, au wewe mwenyewe kuna wakati unaona hujielewi, lakini unapokuwa kwenye, unapoomba binafsi, maombi ya wewe mwenyewe, maombi mwenyewe yanakufungua wewe mwenyewe. Haleluya. Biblia inasema Yesu alipokwenda pale mlimani, lakini aliposhuka aling'ara. Ukiwa mwana maombi kuna utukufu fulani ambao unakuwa nao. Mungu anakufunika kwa utukufu wake. Haleluya. Hauna ule uzito uzito wa ajabu. Hauna ile roho ya kukataliwa kataliwa kiajabu ajabu. Hauna ile roho ya kutengwa tengwa. Yaani kuna maroho mengine yanakimbia yenyewe tu. Yanakimbia yenyewe tu kwa sababu wewe ni moto, kwa sababu wewe unasema na Baba, kwa sababu ili Mungu ashuke kusema na wewe lazima takataka nyingine zikimbie. Haziwezi kuvumilia ile nguvu ya Mungu. Haziwezi kuvumilia ule utukufu wa Mungu unaposhuka. Zinatoroka zenyewe, zinakimbia, zinamwacha Bwana ashuke azungumze na wewe, ashuke aseme na wewe, ashuke aseme. Zinatoroka zenyewe, haziwezi kurudi tena, zinajua maana Mungu anaposhuka kwako ufalme wake unashuka pale. Kwa hiyo adui hawezi kuvumilia kuendelea kuwepo hapo. Sasa wewe ukiambiwa kuomba unaona kama ni mzigo wa dhambi umebebeshwa. Ukiambiwa kuomba unajivuta. Kuna watu hapa ingekuwa ni semina ya uamsho ungewaona hapa. Haleluya. Wanatamani haleluya, pokea, lakini kwenye kuomba mtu anaona kuomba masaa mawili matatu. Usiwe hivyo. Haleluya. Lakini utajuaje ya kwamba wewe mwenyewe umefungwa? Unajiona hivi kweli kweli nimefungwa. Unajuaje wewe mwenyewe? Hivi unajuaje? Lazima ujiangalie, hivi mimi kweli sijielewi.
Ninapojiona mimi kweli najielewa mimi kweli. Unapobaki mwenyewe, unapokuwa peke yako, lazima ujiulize, lazima ujitafakari. Na sisi wenye watoto tutafakari watoto wetu, lakini na pia na sisi tulioolewa tafakari, muangalie mume wako, muangalie mke wako, vipi huyu jamaa amefungwa au? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unakuta labda unaanzisha biashara, itaanza, haitoendelea. Utaanza maombi ya siku 30 hapa, kumaliza siku 30 ni mtihani. Haleluya. Kuna watu hata kitu kingine tu, wewe angalia mtu aliyefungwa ana bahasha za ahadi nyumbani. Hebu rudi nyumbani kwako muangalie kwanza. Jamani, kuna mtu ana bahasha za kanisani za ahadi. Uliahidi kanisa, yani uliahidi ya kwanza ukaweka, ya pili ukaweka, ya tatu ukaweka. Kuna roho tu zinakuzuia usiweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anasema leo nitaomba, lakini hawezi kuomba tena. Haleluya, haleluya. Utajielewa kwa sababu unachoka pasipo kufanya kazi hata ngumu. Yaani unashinda umechoka, muda wote umechoka. Kama ni mama amechoka. Yaani jamani, sijui bora achoke mama sijui baba, lakini usikutane na mama aliyefungwa, aliyechoka. Kuoga mtihani, au dada aliyechoka, aliyefungwa. Kuoga ni tabu. Na unaweza ukashangaa hapa amekuja mwingine ukasuza miguu. Muulize toka asubuhi mpaka saa hii jioni alikuwa anafanya nini? Choo hajasafisha. Alifua nguo za wiki nzima amerundika kwa kochi na kwenye kitanda. Akikaa kwenye TV ni TV, akikaa kwenye simu ni simu. Haleluya. Unajuaje umefungwa? Yaani umechoka choka tu. Hata mpangilio wako wa chakula huwezi kuupanga vizuri. Hukuwa na ratiba ya tembele kwa sababu tunaona sokoni unaona uvivu uvivu. Tembele lete. Lakini hela unayo ya kwenda sokoni kununua kizuri ukabadilisha hiyo familia yako. Andikeni maharage tu. Huyu baba ananiuliza, baba, usiombe ukutane na mwanamke aliyefungwa. Yaani kama hujaoa wewe baba, uombe sana zaidi ya sana. Kama hujaoa, mwanamke aliyefungwa anaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni hajawahi kumaliza.
Hajaoa mwambie vizuri.
Atarudia maneno yale yale. Yaani hata neti ni ngumu, hata neti kumwekea ni shida, tabu. Kama yeye mwenyewe kuoga mwili wake, kusafisha mwili wake ni shida, wa kwako tia.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ukimwambia tuombe hata ibada za jioni nyumbani hazipo. Jamani, muombe, muombe watoto, muombe, muombe. Mwalimu wa Sunday school wafundishaji, omba. Mwalimu wenu nitawasemea kwa mwalimu wenu. Mama kakaa pale. Omba, omba, hapo fulani usikusudie. Nitasema kwa mwalimu wenu, anategemea maombi ya watoto. Aliyefungwa asiombe. Haleluya. Haleluya.
Unaweka alarm. Yaani una kazi ya kufanya. Uzito. Tukikuangalia dada na kilo ulizonazo zinazo unapanga kuamka na kilo ulizonazo, na tukikuangalia tunaona lakini ni mzito. Sisi tunasema tunahitaji tutembee katika mwaka wa ishara na maajabu. Sasa ishara na maajabu zinatembeaje na mtu ambaye mvivu? Unatembeaje kwa mfano? Ishara na maajabu pamoja na kwenda kutafuta. Tunaomba kwenye ulimwengu wa roho, tunaomba kwenye ulimwengu wa mwili, tunaenda kufanyia kazi, tunaenda mzigoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Uzito umekuwa mzito, kichwa chako ni kizito, unafikiri neno moja. Yaani babangu hapa, ukitaka ujue mke wako sasa anavamiwa na hii roho ya kufungwa kuomba inaingia, mpe hela kuanzia asubuhi mpaka jioni. Atakupigia pesa simu nilidondosha, sijui lakini jamani zile zile, atakuomba hata mara 100. Unajua kwa nini? Unaweza ukatawala kila kitu. Kuna mama hapa anaanza 10, 20, 30, 40, 50, 100. Mboga shilingi ngapi? Anaandika na yaani tamani hata uandike. Wamekukalisha mahali. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Tena kwa jina la Yesu. Mwambie mmenilaza saa sio saa. Huu mwaka imeanza kivingine. Ana plani sana za biashara, ana mawazo mazuri, hajawahi kutimia hata moja. Unaweza kumsikiliza na kumwambia, yaani mwaka huu mimi nitakuwa mwombaji. Mwaka huu mimi nitakuwa mtoaji wa fungu la 10. Mwaka huu mimi unaponiona lazima nianze kufuga kuku. Mwaka huu ninataka nianze kutembelea watoto yatima. Huu mwaka niwe naenda mahospitalini. Hey. Usione ni roho kama za kawaida. Haleluya. Haleluya. Hivi hujashangaa mtu anakuja hapa hajanyosha nywele? Usione kama ni madogo wapenzi na kufundisha, tunaingia kwenye maombi. Hivi hujaona mtu hapa nyumbani kwake kuna pasi, anakuja ibadani hajanyosha nywele? Hivi hujashangaa mtu kweli nyumbani kwake kuna chang'aa, anakuja kama PK hajachana nywele? Unaweza kuvidharau. Hivi hujashangaa dawa ya kuua mende 1500 ukaenda nyumbani kwa mtu wakizima taa wakawasha, unaingia ghafla mende kweli kweli. Mamende yanapishana. Kwani kuua wale mende shilingi ngapi? Lakini uzito uliomwekea hawezi kugusa kuenda kununua dawa ya 1500 akawaua mende. Panya, mabuibui ni roho ndogo ambazo wewe unazidharau, lakini zinafanya kazi sana. Pengine hizo ndio zinakuzuia wewe hata usione. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio, kuna watu hata kuna leta mwenyewe aliyefungwa hawezi kula vizuri. Wababa mna tabu, maana mnatafuta hela, lakini mama hajipangi kwenye chakula. Tanisamee kama napendaga kula, lakini ndio hivyo hivyo. Lakini unakuta mama hajipangi kwenye chakula. Mpangilio wa chakula hana. Hizi roho zinakutakiwaje sasa kufunga mdomo? Sema na hizo. Haleluya.